Vipi mtazamaji wa ASAM Online TV popote ambapo unatufuatilia, nikukaribishe katika exclusive interview na star wa violin kutokea hapa hapa visiwani Zanzibar. Kwangu jina naitwa Hamis bin Jumaa. Mengi utaenda kuyajua kutokea kwa star huyu wa hapa hapa visiwani Zanzibar. Bila shaka kwa kama wewe ni mtembea sana maeneo ya Forodhani, hii sura itakuwa sio ngeni kwako, lakini kwa kule TikTok pia huyu jamaa ni miongoni mwa watu ambao wana trend sana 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 sana. So sasa ASAM Online TV tumekusogezea karibu na mengi tena kuyajua kutokea kwake. Mambo vipi bro?
Poa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Bila shaka kwa mara ya kwanza ASAM Online TV.
Yes, asante sana.
Karibu sana. Tuanzie hapa pengine, kwa nini Star Violin na Star Violin hasa ni nani?
Star ni mimi. Kwanza star ni mimi na star violin maana yake violin ni mpigaji. Kwa mpigaji nzuri.
Okay.
Maana yake
Na jina lako halisi ni nani?
mimi naitwa Saidi Seif Mohamed.
Mwenye asili ya Zanzibar, pure kabisa.
Ni Mzanzibari. Pure kabisa.
Tuanzie hapa, nini hasa kilikushawishi? Kwa sababu tumezoea kuona vifaa hivi mara nyingi wanafanya watu wazima kutokea huko culture, Nadi Ikhwan Safa. Nini hasa kimekushawishi mpaka ukaamua kuenda kujifunza sanaa ya upigaji violin?
Mi violin nimependa kwa kitu kimoja kwanza niseme. Nimependa kwa sababu kuna mdada mmoja alikuwa anapenda sana kupiga. Alafu kipindi ambacho nasoma, nilitamani niache shule kwa haraka haraka nikafanye hichi chombo.
Du, si mchezo.
Yaani kwa mapenzi yangu yani. Nikaona labda nitafanya fanyaje ili mradi niwe mpigaji kama yule mdada. Itabidi sasa naona naenda shule, alafu nitafute chuo, niwe nasomea chombo chako.
Tunaweza tukampa maua yake ni nani mdada, yani kutokea papa Zanzibar au
Ni mdada kutoka nje.
nje?
Anaitwa Mera Binari.
Ah, okay. Na wazee wanakusupport vipi katika hili?
Mwanzo ulikuwa hawataki. Hawataki kwa sababu anasema utapoteza muda, utapoteza muda, acha. Lakini baadaye ilipofika kwamba nikuta sasa mwanangu tayari kashaanza kukua, anafuatwa na watu wakubwa hapa, anachukuliwa kwenda sehemu kubwa kubwa. Hicho akaniambia basi sawa. Mimi nimekubaliana nayo mwanangu. Ila tu epukana na vitu visivyokuwa na msingi kama vile hivi, kuvuta bangi, kukaa maskani.
Lakini bado unasoma au?
Sasa sisomi tena.
Usome tena. Na hii violin ulijifundisha wapi?
Japo kawaida nimejifunza Forodhani.
The country.
No, ni ZMCC.
ZMCC.
MCC.
Na speaking truth, hapa Zanzibar tunaona wengine nao wanafanya hii sanaa. Labda mashirikiano yakoje na wenzako ambao mpo katika tasnia moja?
Mimi simbagui mtu kwanza. Mimi kumbagua mtu siwezi. Mimi unataka piga maili nakupa ushauri. Ukiwa kwenye chuo jiunge, ukishajiunga unafuata taratibu za mule ndani ili uweze kupiga. Ila tu nitakwambia kwamba hichi chombo kigumu. Kwa sababu mimi nimevumilia mingi mpaka kufika kukijua, basi nawe nataka ufike kama nilipofika mimi. Uwe na uvumilivu utafika. Yeah.
Na labda challenge ipi kwako imekuwa ni ngumu sana kuifanya na watu wakaifurahia, lakini pia ya nyimbo, yani umejaribu kupiga nyimbo alafu ikawa yani ni ngumu mno?
Challenge ambayo Doctor
Dokta ya Mbosso.
ya Mbosso ilikuwa ngumu sana kuifanya ile. Kwa sababu kila nikirekodi sound yake inakuwa chafu mbaya, itabidi sasa nianze kuseti tena ile mashine ambayo narekodia. Mwanzo ndio nikaja nikapata toni ile pale mpaka ina trend mtandaoni mpaka hivi sasa hivi bado ina trend.
Kuna wasanii wakubwa wa Sheikh KDM
Bado
bado, lakini unawishi na una mtu anasimamia kazi zako au wewe mwenyewe una?
yaani nipo siku ni mimi mwenyewe na rafiki yangu tu mmoja hivi ananisimamia kazi yangu, lakini sana sana ni mimi kwa sababu mwanzo nilikuwa nasimamia, akafika hatua akachoka. Akaamua kufanya mambo yake, kwa nasimamia mimi kama mimi.
Okay. Na labda mtu ambaye sasa anataka kujifunza hii violin unamshauri nini?
Mimi namshauri kwanza asione mimi tu nakanyaga akaona rahisi, ni ngumu, ila tu mimi nitampa moyo kwa sababu unampenda mtu anacho yani niseme anapopenda. Okay? Yani anapopenda pale apende pale pale hivyo. Sio tena akapenda hichi alafu akapenda kile akapenda kile, no.
Yaani kama unapenda violin upende violin, ndipo na wewe itakupenda ili uweze kuipiga. Sababu hii kama uipendi kichwani da
Ngumu.
utapoteza muda wako.
Utoboi maneno Okay.
Wewe kabisa.
Na labda pengine mtazamaji anataka kufahamu wewe hii violin ili kuchukua muda gani? Umesema muda mrefu umejifunza, lakini mpaka kuwa hapa ambapo upo una muda gani kwenye game?
Sasa hivi nina miaka 2 na nusu.
Miaka 2 na nusu. Okay. Ni diploma hiyo kabisa. Kwenda degree umebakisha semester moja. Na mitandao ya kijamii kwako imekuwa ina umuhimu gani kupush hii sanaa yako?
Kuna baadhi ya mitandao niseme labda tukuonekana tu hailipi. Lakini kuna baadhi ya mitandao inalipa. Unapofanya vizuri inakulipa.
Pengine mtazamaji unaweza ukamshawishi kuona na yeye anatumia hiyo mitandao. Ni mtandao upi ambao wewe umekuwa unakulipa?
Mitandao ambao ananilipa mtandao mmoja tu, TikTok.
Mtandao upi? TikTok. Na tunaona sometimes unawaimbia watu nyimbo za birthday, kikundi cha watu unawaimbia, je, unachaji ama una show love tu?
Nachani
Unachaji. Na wadau wanatoka huko kwa TikTok.
anatoka huko TikTok wananitafuta, bana, mimi nimependa talent yako ni nzuri, naomba tufanye kazi wote.
Oh. ODM za wadada ziko nyingi sana huko.
Yaani mpaka basi.
Yo. Unamfanya Sheali sasa hapa naye kutamani bijua Pauline kwa muda mfupi.
Wewe tunasema sukari ya warembo. Kufanya kitu kizuri ni sukari ya warembo.
Kwa hiyo mambo yanaenda fresh yani. DM kama zote. Na labda familia yako umesema sasa hivi ina kusupport vizuri sana. Na labda hii income yako moja kwa moja ambayo unaipata hii inasaidia kweli kwenye familia au umaarufu tu kwa sasa?
Inasaidia pia.
Inasaidia.
Inasaidia sana sana zaidi ya sana. Mimi hata kama nikitajia bei ya chombo basi ishalipa, na mambo mengine nishafanya kwa kupitia chombo.
Chombo ya fundi.
Chombo ya fundi.
Mwisho tumalizie sasa wito wako kwa vijana, unaambiaje vijana ambao pengine sasa hivi maziro yashakaa huko mitaani kutoka form 4 na wengine hata wamesoma, unawashauri vipi katika kujiwezesha wao wenyewe au kujiajiri?
Vijana kama vijana, ukijiona kwamba una kipaji, unatakiwa usilale, pambana. Usilale. Kama una kipaji, kama wewe unaimba, mwimbaji, jaribu bahati yako, ipo siku utakuwa. Kwani wasanii wakubwa ilikuwaje? Walikuwa na vipaji, wamehangaika, wame focus na kile kitu ambacho wanakitaka mpaka wamefika pale. Kwa hiyo unapitia changamoto nyingi mpaka kufika katika kile kitu ambacho unakitegemea. Basi unatakiwa usikate tamaa. Kama una kipaji, kuza kipaji chako one day.
Na wewe binafsi umeshawahi kujaribu kutafuta soko la nje ya Zanzibar?
Soko bado.
Bado.
Yeah.
Lakini itafika time.
Itafika muda, kwa sababu watu wanasema mambo hayataki haraka. Ndio.
Okay, mimi nikushukuru kwa kuweza kuwa nasi katika kipindi chetu, lakini pengine mtazamaji anataka kuprove sasa uwezo. Unaweza tuanze na hiyo challenge ya dokta, tuone kama kweli umeweza kuitobolesha au vipi, kwa sababu ni miongoni mwa challenge honestly imetrend sana TikTok na tumeona watu wengi sana wameweza kufanya hiyo challenge. Hebu tuone tunampaje mtazamaji freestyle.
Nabidi kidogo. Okay, sawa.
Tamu.
Nitaanza labda kipande kidogo kitamu.
Okay.
Okay.
Okay. Hatari. Umetisha, umetisha mno.
Asante sana.
Kuna challenge pia naona watu wamefurahia sana ile ya Siji.
Siji.
Ya Zuchu.
Okay.
Nimeona kuna clip moja umepost uko Ngome Kongwe, right? Yeah.
Yeah.
Watu wamependa sana. Hebu tumalizie na hiyo. Japo huji lakini ndio ushakuja leo. Noma, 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 noma sana. Mtazamaji wa ASAM Online TV, tunamalizia kihivi. Bila shaka umemwona Star Violin akiwa amefanya yake kama sio kutuburudisha humu ndani. Of course tumeenjoy sana, mengi tumeweza kuyajua kutokea kwake, lakini pia yachukue kama ni fursa kwako yale mazuri ambayo ameshare na sisi. Hakika safari ya kesho inaandaliwa kesho kutwa. Inaandaliwa kesho kutwa, au tunasemaje? Kesho kutwa, eh? Ndio inaandaliwa safari ya leo. Kweli? Kweli. Basi tujaribu kufanya hivyo ili kuweza kukamilisha ndoto zetu na malengo yetu. Hakika mafanikio hayaji shaba bin vuvu, hapana, yanahitaji mipango. Kama tulivyomsikia miaka miwili na nusu ameweza kupambana na chombo na matokeo yake sasa hivi mafanikio yanaweza kujitokeza taratibu. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare hapa hapa ASAM Online TV. Tukushukuru kwa niaba ya timu nzima humu ndani. Jina langu naitwa Hamis bin Juma. Hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana.